Ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa KMC pamoja na benchi lake la ufundi, sababu alikuwa anakwenda kukutana na mpinzani ambaye hivi sasa unamtaja kama title contenders kwenye ligi yetu, na imekuwa hivyo kwa misimu hivi karibuni. Na mbili za mwisho ambazo Simba amecheza dhidi ya KMC amefanikiwa kushinda mechi 10, mechi mbili akiwa amepata sare, lakini KMC hajashinda mechi yoyote mbele ya Simba. Kwa hiyo unaona ni takwimu ambazo zilikuwa zinambeba Simba kuingia kama timu ya kwanza kwenye mchezo wa leo kutokana na historia ambayo amekuwa nayo mbele ya KMC na namna ambavyo amekuwa akikabiliana na hizi timu za madaraja ya kati. Ukiacha mechi pekee ambayo amepoteza dhidi ya mpinzani wake, unatazama mechi nyingine ambayo amepoteza dhidi ya hizi timu za madaraja ya kati, utagundua ni ile sare ambayo alitoa na Coastal Union. Yes, lakini otherwise unamtazama kama moja kati ya timu kwa na muendelezo wa kushinda. Kwangu mimi ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa KMC, lakini ulikuwa ni mchezo rahisi sana kwa upande wa Fadlu Davids kutokana na mpinzani ambaye alikuwa anakabiliana naye. Na ndio maana hata tunaona kikosi cha leo imekuwa ni tofauti sana na matarajio ya wengi ambapo ulikuwa unaitazama mechi kabla ya kuchezwa. Anaanza na idadi kubwa ya viungo kina Deborah Fernandez, Fabrice Ngoma. Hao wote ni wachezaji ambao wana sifa moja ya kiuchezaji. Lakini kwenye mechi ya leo wameanza pamoja kwa sababu ya mpinzani ambaye walikuwa wanakutana naye, anaweza kuwapa hiyo nafasi au kufanya maamuzi ama ya machaguo ya mchezaji yoyote anayeweza kuanza. Anaanza na kina Jean Charles wa Aweso Ali Aweso akiwa amepunguza kiungo mkabaji pamoja na winga wa pembeni kwa maana ya Kibu Denis. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho si kila kocha, yani si kila kocha anaweza kufanya hivyo, kwa maana kumwamini mchezaji na kumpa nafasi. Lakini kwa kocha wa Simba amekuwa na hiyo kalia ama na tabia hizo za kuamini wachezaji ambao huwataji kama wachezaji wakubwa, lakini pale wanapopewa nafasi wanathibitisha kwamba wao ni wachezaji ambao wanatamani kufanya kitu kizuri. Ameingia mchezaji kama Valentino Nouma, salamu amezituma kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Anaonyesha kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri sana mbeleni. Lakini anaanza mchezaji kama Ladack Chasambi ambaye kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa hapati hiyo nafasi ya kucheza, lakini tunaona msaada ambao alikuwa anampa Shomari Kapombe, na tunaona namna ambavyo Shomari Kapombe leo alikuwa kwenye kiwango bora. Shomari Kapombe anaitwa kwenye timu ya Taifa Stars si kwa bahati mbaya, ni kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho kwa hivi karibuni, na unaweza kusema msimu huu ameboresha pakubwa sana na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita. Msimu uliopita ilifika wakati watu wakawa wanazungumza kwamba tayari umri wake wa Shomari Kapombe umeenda na ni wakati wa Simba kufanya maamuzi ya kuachana naye na kuleta mchezaji mwingine. Lakini hadi hivi sasa ukimtaja namba 2 bora kwenye ligi yetu hivi sasa huwezi kumwacha Shomari Kapombe. Unataja wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, mimi napenda kumuita Headmaster, amehusika kwenye magoli 9 hadi hivi sasa. MVP wa Ivory Coast unamtaja. Lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa na muda mrefu kwenye ligi yetu, lakini hadi hivi sasa yeye amethibitisha kwamba yeye ni mchezaji wa aina ya gani, kwa maana Jean Charles Ahoua. Kina Steven Desse Mukwala, wachezaji ambao walikuwa wazungumzwa, lakini hivi sasa wamekuwa wakifanya kitu kizuri ambacho kimewafunga wengi midomo. Kwa hiyo kwangu mimi pongezi muendee Fadlu Davids namna ambavyo amekuwa akiitengeneza timu yake mbali na pressure ambayo anaipitia kwenye kuyatafuta matokeo, kuhakikisha anamfikia mpinzani wake ambaye juzi ametoka kupoteza mbele ya Azam FC. Kitendo cha yeye leo kushinda na kwenda kwenye nafasi ya kuongoza ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kwanza kocha namna ambavyo amekuwa na imani ya kuamini wachezaji na kuwapa nafasi ya kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya kama wachezaji.
Leo mfumo wa kocha ambao ameutumia umeuelezea, lakini pia tunamuona dakika 90 leo Mohamed Hussein yuko nje na Nouma leo ameanza na dakika 90 kwa mara ya kwanza. Performance yake lakini pia mchango wake aliouonyesha, wewe unazungumziaje?
Amekuwa na kiwango kizuri sana kwa sababu movement ambazo alikuwa anazifanya zote zilikuwa na hatari kwenye timu ya mpinzani, lakini utawapongeza namna pia KMC ambavyo walikubali kuwa timu ya pili mbele ya Simba na kujikuta mara nyingi wao wanapaswa kuondosha yale mashambulizi ambayo walikuwa yanakuja mara nyingi kwa upande wao, na si kuwa kama timu ya kwanza ambavyo imezoeleka. Unajua KMC ni moja kati ya timu ambayo ina sifa ya kiuchezaji, yani huwa haibadiliki sana kwenye ile falsafa ambayo anaitumia kwa maana ya kucheza mpira. Amekuwa na hiyo tabia ya kucheza na mpira bila kujali mpinzani ambaye anakutana naye, lakini nidhamu ambayo alikuwa nayo kwenye mechi ya leo inawezekana imesababisha hata Magoli yakawa ni 4. Inawezekana angekuwa magoli mengi zaidi haya, lakini nidhamu ambayo aliingia nayo kwenye mchezo wa leo ni tofauti na ile ambayo aliingia nayo dhidi ya Young Africans pale Chamazi. Kwa sababu muda mwingi kocha wao amekuwa na hiyo tabia ya kutaka kupishana na timu yoyote ambayo anakutana nayo bila kujali aina ya wachezaji na performance ambayo wanayo timu pinzani, lakini amekuwa akiamini wachezaji wake na kuwapa kile ambacho anakihitaji kwa maana ya kuchezea mpira. Lakini kwenye mechi ya leo hakuwa na huo uthubutu. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba hivi sasa wanajiimarisha na kuonyesha kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanakosekana kwa kipindi kirefu kwa upande wa Simba. Ukiwataja mastriker ambao walikuwepo msimu uliopita, msimu unaisha, wapo kina Jobe, kina Fred Michael Kublan. Mchango wao kwenye timu haukuwa na faida kubwa sana kwa kuisaidia timu kuweza kuhakikisha inarudi na mataji, lakini hadi hivi sasa unaweza kusema kwamba Simba wako sehemu salama, kwa sababu wakati wanauanza msimu uliopita na Robertinho hadi hivi sasa walikuwa wamepoteza mbele ya Young Africans, lakini akiwa sare nyingi akiwa amezipata, lakini hadi hivi sasa sare moja, amepoteza mechi moja, kitu ambacho kwa makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni wameshindwa kukifanya. Benchikha amepita hapo, lakini hakuwa na mwendelezo ambao tuliona kwamba anaweza kuibadilisha timu kutoka kwenye sifa ya kile ambacho ilikuwa nacho msimu uliopita na kuja kwenye sifa za timu ambayo inapaswa kulingana na daraja ama na jina ambalo inalo, inapaswa kutoa ushindani mkubwa kwenye ligi pamoja na mashindano ambayo anashiriki. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba hadi hivi sasa utawapongeza aina ya usajili ambao wameufanya, lakini pia hata kocha ambaye wanaye ni mmoja kati ya makocha ambao wanaonyesha kwamba wao ni professional kwenye eneo la ufundishaji. Yes.
Okay, sawa. Kwa upande wa KMC unadhani na ni mechi ambayo wameruhusu kwa msimu huu mabao mengi mno. Na Simba mara ya mwisho wamekutana waliruhusu mabao machache, lakini pia kuna game ambao msimu juzi walitoa 2-2. Leo wameruhusu mabao mengi sana. Upande gani walizidiwa haswa upande KMC?
Kabla tujawalaumu wapi ambapo walizidiwa, lazima tumpongeze mpinzani wake Simba. Nadhani idadi kubwa ya viungo kama ambavyo nimesema ambao alianza nao ilimfanya muda mwingi sana KMC awe kama timu ya pili. Na ndio maana unaona kipindi cha kwanza Simba amecheza mpira, lakini baada ya hapo unaona kocha alijua wapi ambapo anakosea, hususan kwenye eneo la kujilinda kuanzia kwenye midfield, lakini pia hata kwenye center back. Walikuwa wana nidhamu ambayo wanapaswa kuwachunga wachezaji ambao wana uwezo wao wa kufikiri ni mkubwa mbali na wao. Wanafanya substitution kipindi tu cha kwanza kabla akijaisha dakika 28 wanafanya substitution. Maana yake aligundua kwamba wapi ambapo anazidiwa na akaweza kuongeza nguvu. Kipindi cha pili kinaanza akafanya substitution ambazo dakika ambazo zilikuwa zinaenda uliona kabisa tayari wanaanza kurudi kwenye ile fitness level ambayo ulikuwa unatamani kuiona kutoka kwa KMC na kuwafanya Simba sasa wahisi kwamba mpinzani ambaye wanakutana naye pia si mpinzani ambaye angekubali kuwa nyuma muda wote. Lakini baada ya Simba sasa tena kufanya rotation, anaingia Mzamiru ambaye alikwenda kuituliza timu pale kwenye eneo la midfield, kwa sababu baada ya hapo Simba ni kama kipindi cha pili walichoka sana kutokana na nguvu kubwa ambayo wametumia kipindi cha kwanza. Lakini ukumbuke wachezaji wengi ambao wameanza kipindi cha kwanza wana sifa za kufanana. Unapomtaja Fabrice Ngoma ni mbadala wa Deborah Fernandez Mavambo. Unapomtaja Jean Charles Ahoua ni mbadala wa Ali Awesu. Lakini anaingia mtu kama Mzamiru Yassin anatoka Deborah, unaona utulivu ambao amekwenda kuongeza na kuanza kunusa zile hatari ambazo kipindi cha pili KMC walikuwa wanaonyesha kwamba tunaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuwafikirisha kwamba sisi pia tuna wachezaji bora. Lakini baada ya hapo Simba kufanya rotation hiyo, unaona wakarudi kwenye ile level ambayo walikuwa wameanza nayo kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani hadi mchezo wa leo, kabla hujawalaumu lazima wapongeze wapinzani wao. Lakini pia anapaswa kwenda kuboresha kwenye eneo lake pia la ushambuliaji, kwa sababu tukimtazama striker wao amesimama pale hakuwa na hatari yoyote kwenye kuonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kufanya.
Pengine ni uimara wa mabeki waliokuwa nazo Simba.
Yes, ni uimara, lakini pia kama mchezaji unapaswa kuwa mbunifu ukiwa ndani ya uwanja kwamba najua wapi ambapo Simba ni bora, niingie kwa njia gani kuweza kuwaandaa mabeki wa timu pinzani na mimi kufanya kile ambacho nahitaji kukifanya. Hicho kitu hakuwa anakionyesha. Kwa hiyo nadhani hadi hivi sasa kwa KMC wamejua wapi ambapo wamekosea hususan kwenye mchezo wa leo, na wanakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuboresha, lakini Maulin bado ana kazi ya kufanya kutokana na aina ya wachezaji pia alionao.
Unaiona nafasi ya Simba safari hii huenda kwenda kuchukua ubingwa?
Kwangu mimi kwa namna ambavyo nawatazama, kama si NBC Premier League basi kwa namna yote Simba atarudi na ubingwa msimu huu, aidha wa kombe la shirikisho barani Afrika, Azam Federation Cup, moja kati ya mataji ambayo wamekuwa wakiyakosa kwa hivi karibuni. Msimu uliopita walikosa hayo mataji, lakini kwa msimu huu binafsi naona kwa kikosi walichonacho, kama si NBC Premier League, lakini kwa namna yote watarudi na taji msimu.
Okay, kila la heri.
Asante.